فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, naye ni mwanamke, kwa kusema kwamba yeye ametamkiwa na mumewe maneno yafuatayo. Amemwambia kwamba mimi na wewe, manake yeye na huyo mumewe waishi tu kwa kulea watoto. Basi kamwambia hivyo tu kwamba waishi yeye na mumewe kwa ajili tu ya kulea watoto, watoto wetu, yani watoto wao wao. Je, hapa ndoa ipo au imevunjika? Aljawab: الطلاق له ألفاظه كما ذكر الفقهاء والعلماء في أمهات كتب الفقه. Jawabu ni kwamba talaka ina matamshi yake kama alivyozungumza na kuelezea maulama katika vitabu vikuu vya fiqhi ya Islam. Kwa hivyo at-talaqu imma yakuna sarihan wa imma an yakuna kinaiyan. Talaka imma itakuwa ni ya wazi moja kwa moja, yani matamko yaliyokuwa wazi wazi, kwa maana hayana maana nyingine zaidi ya talaka. Na imma hali ya pili itakuwa ni matamshi ambayo ni mafumbo, kwa maana matamshi ambayo inawezekana maana yake ikawa ni talaka, na pia inawezekana vile vile ikafahamika kwamba hapa talaka sio. Kwa hivyo kwa mume kutamka maneno kama hayo kwamba mimi na wewe, maki mimi na yeye, yani yeye na mkewe, kwamba waishi tu kwa ajili ya kulea watoto, hiyo haijawa talaka, kwa sababu haiko wazi katika swala ya talaka, na wala haijaashiria wazi au katika maana kwamba yeye si mkewe tena, kwa sababu yeye na huyo mkewe ikiwa wanaishi kwa ajili ya kulea watoto wao, maana yake kwamba yeye ni mkewe, kwa sababu kama si mkewe, kwa maana kama amemwacha na akawa pengine kwamba ndio hamtaki tena, basi ingekuja ibara yenye uwazi ya kuainisha hasa talaka, ili kukawa kuna umbali baada ya hapo baina yao katika maisha ya kuishi pamoja faraha. Lakini bidhali wako pamoja, wanaishi pamoja, nyumba moja, wanashirikiana katika yote, pengine tu kuna mambo ambayo yamekosekana kwa mujibu wa matukio yaliyomo katika maisha yao ya ndoa, pengine tendo la ndoa halipatikani mathalan. Ikiwa ni hivyo, basi hayo yarudishwe katika kubainishwa kwa wenye ilmu, kwa kuhudhurishwa hao wanandoa, au kuhudhurisha mmoja wao kwa mmoja katika watu karibu kama mawalii, walii katika ndoa mathalan, ibainishwe kama ikiwa mume kajizuilia kumpa haki ya tendo la ndoa mkewe, ili ijulikane sababu yake ni kitu gani. Je, ni maradhi au kuna hali ya kula kiapo hatomfanyia jambo la ndoa, tendo la ndoa mkewe, iwe ni ila katika sheria mathalan, au kuna jambo imetokezea kwamba mume amemkata mkewe tu katika baadhi ya mambo katika nia au lengo jingine ambalo sikumwacha. Kwa jumla kwamba ibara hiyo haiwi talaka moja kwa moja mpaka ibainishwe kwa mume kwamba amekusudia maana ya talaka. Wallahu ta'ala a'lam.